Kama sio wamelaani hatima yako. Lakini Mungu anasema laana hizi zote unazozifahamu na mengine hata ambao ufanyaje uzifahamu, maana unatembea chini ya ardhi ambayo imefanyaje, imelaaniwa. Kaini alipomuua ndugu yake Abeli, ardhi ililaaniwa, ikulaaniwa? Naongea na kanisa, sio alilaani? Akaambia kuanzia leo utalima ardhi hii, na hii ardhi unailima lazima nilaani leo, kwamba utateseka kwa sababu umemwaga damu ya mtu ambaye hana nini, hatia. Hebu fikiri ardhi mpaka inalaaniwa kwa sababu ya kupokea damu ya mtu asiye na nini, na hatia. Unaenda unalima shamba, ardhi ya mahali pale, waliotangulia, maana wanaitwa watangulizi, waliokutangulia walikwisha tamka, walisha laani, walimwaga damu za watu waliokufa. Kuna vitu ambavyo wamenenea, wameizika pale, wakatamka. Hata mtu anaweza akakuzia kiwanja, wewe ukafikiri ni kiwanja umenunua, lakini tangu umeingia hapo uchumi wako unaporomoka. Hata kama ulifanikiwa kujenga, mapigo yanakuja juu yako, kwa sababu kuna laana ilikuwa imetamkiwa wapi? Mahali pale, na wewe namna ya kutangua na kuifuta hizo laana za waovu hauna. Kuna mwingine hata utazaa, lakini watoto wako watakaopata kazi watasoma, lakini wataishia kuzeekea nyumbani, hakuna atakayepata kazi. Na unaona na wasomi wengi nyumbani, lakini mpaka leo wewe ndio unawalisha. Unaona ni jambo la kawaida, kumbe ni nini? Ni la adui alikwisha hamisha laana akaileta kwako. Laana sina kazi, yani kitendo cha kwamba sina kazi kilichosababisha wewe usio na kazi. Kwa nini wengine uliosoma nao wameajiriwa? Kwa nini wewe hujaajiriwa? Kuna nguvu iliyoifuata nyuma, maneno yaliyofuatishwa nyuma, na hayo umeyavaa kama ulivyovaa nilivyovaa hili vazi. Unatembea na laana, una moyo wa laana, una kinywa cha laana, una miguu ya laana. Kila unalolifanya kwako ni nini?
Laana.
Mungu ndiye anasema leo katika mstari wa 7, nitafanyaje? Nitahamisha laana, nitaziamuru iende kwa wanaokufanyaje?
Wanaonichukia.
Wanaokuchukia. Wewe unajua wanaokuchukia kina nani?
Wengi sana.
Wako watu wengi wasiokupenda, wasiopenda mafanikio yako. Hata ukiona tu jamani, umenunua kagari, wanatuma laana.
Ndio.
Tunaigeuza hiyo gari iwe jeneza, limalize azikwe naye. Wanakuchekea mchana, lakini usiku wananena maneno mabaya juu yako. Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amina.
Mungu awape neema ya kunielewa.
Amen.
Wananena maneno mabaya juu ya watoto wako. Unaona watoto unawapeleka shule, lakini wanakuwa kama mazezeta, hawaelewi kitu gani kimetendeka. Kuna laana imefuata, wamekufuatisha laana. Ngoja nikusomee tena, huenda Mungu amekufungua ufahamu wako, umeelewa ninalolisema. Maana Mungu ninamuomba leo akufungue utolewe laana kwa jina la Yesu.
Amen.
Laana hizi zote Bwana Mungu wako atawatia adui zako hao wakuchukiao waliokuwa wakikutesa. Kuna watu wa aina mbili, wanaokulaani, wanaokuchukia, tatu wanaokufanyaje?
Wanaokutesa.
Wanaokutesa. Hao ni maadui. Adui wa kwanza anaitwa laana, adui wa pili anaitwa anafanyaje? Oho, kanisa, wanaokuchukia. Watatu anayekufanyaje?
Wanaonitesa.
Anayekutesa. Na Mungu atawaondoa.
Amina.
Kila aliyetesa nyumba yako, kila aliyetesa watoto wako, Mungu atasema hiyo laana zote leo nitaamuru iende kwa nani? Kwao. Biashara, unafanya biashara ambayo imelaaniwa, hauoni faida kama sio laana ni nini? Kila wakati unakusanya tu pesa unazijaza pale, baada ya muda fulani ni kama mtu amekuja akapukutisha, umeondoka. Unajiuliza, nimeifanyia nini? Ule mtaji nimeingiza hapa, mbona sioni hata na mbona si, hata kanga sina niliyonunua, imekuwaje? Mbona imepukutika? Kuna laana inakula biashara yako. Kuna laana inakula hata nafaka unayolima.
Unaenda unalima mazao, unaona imestawi, lakini wakati wa kuvuna unavuna vichache. Laana, unalimia ardhi ya laana. Umenielewa nalolisema? Kwa mahali pale, nani mwenye mamlaka ya kusema kama Mungu anavyotuambia leo, nitakusanya laana, nitawapeleka kwa wanaokufanyaje? Wanaonichukia. Wewe usimhurumie mchawi, usiwahurumie hao wanaokutesa. Hao nia yao ni mbaya, wanataka kuitesa maisha yako, wanataka kuua watoto wako, wanataka kuua kizazi chako. Mchawi hataki kuona hata unapika nyama. Unanielewa nalo nisema? Wanaapa kwamba utaibika. Watoto wako wakiajiriwa, wanatuma laana ya kuwafarakanisha na mabosi, au kama ni bosi yeye, wanapiga paralysis. Unashangaa nalala miaka na miaka. Kama ni serikali imemwajiri, unabidi amteue mtu mwingine, kwa sababu huyo amepatikana na nini? Ana matatizo, hawezi kuinuka tena. Kumbe ni laana imetumwa kwako. Lakini Mungu anasema leo nitakusanya laana zote, nitapeleka kwa wanaokufanyaje? Wanaokuchukia. Unatembea, ni wangapi wanakuchukia? Wewe umefungua tu biashara, watu wananuna, watu wanakukasirikia. Umejenga kanyumba kazuri tu, watu wanachukia. Kwani ni msiungane hasa mkamshukuru Mungu akawafungulia milango kama alivyomfungulia huyo aliyepata hiyo nyumba? Kwani je, saa ile naamka saa 9 nafanya kazi kwa bidii, nyie mmelala, lakini saa ile Mungu amenifanikisha mnachukia. Jamani, mnaelewa? Mungu awape neema ya kunielewa asubuhi ya leo. Nasema upewe upendeleo kuanzia leo. Laana zozote za waovu, laana za kazi, laana za mizimu, laana za waganga, laana za wanajimu, yoyote aliyelaani maisha yako, Mungu wa mbinguni leo ataifungulia kwako.
Amen.
Sema amina, kanisa la Bwana.
Amina.
Sijui kama unanielewa nachosema.
Amen.
Ipo majira ya watesi wanaolaani maisha yako. Yaani unatembea bila wewe kujua kwamba umefanyaje, wamelaani kazi yako. Unashangaa kama ulikuwa unafanya kazi nzuri, ghafla unaona badala grafu ya kazi inapanda inaenda chini. Kama ulikuwa unalima unapata, unauza, unapata pesa, unaweza kufanya maendeleo ya kwako na jamii yako, kazi zinafanyaje? Inakufa. Si kama unanielewa. Kristo mwema apewe sifa.
Amen.
Nasema Bwana Yesu apewe sifa kanisa.